Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msanii wa muziki kutokea lebo ya muziki ya WCB Tanzania, Queen Darleen ameushangaza umma wa Kenya baada ya kudai kwamba mtu akikosa kufanya mapenzi kwa muda mrefu anachanganyikiwa kabisa. Mwimbaji huyo amesema hayo akiwa nchini Kenya katika uzinduzi wa albamu ya bosi wake Diamond Platnumz ya A Boy From Tandale. Sasa Queen Darleen alikuwa kwenye hiyo interview na kituo cha radio maarufu kule nchini Kenya cha NRG Radio. Alikuwa kwenye interview yeye pamoja na Lava Lava, alikuwa pia Salam, meneja Diamond na watangazaji wawili, alikuwepo binti pamoja na jamaa mmoja hivi. Sasa yule jamaa akawa kama anamzingua hivi Queen Darleen, the way ambavyo alikuwa amekaa amevaa shati moja la jeans, moja kati ya mashati ambayo anavaliwa sana mjini. So unajuaga pia swaga za Queen Darleen, anaweza kavaa sketi fupi akavaa na shati ambayo likawa refu. So usipoangalia kwa makini unaweza kadhani kwamba hajavaa sketi, kumbe ile imekuwa design kama koti fulani ambavyo limekuwa refu. So yule mtangazaji alikuwa akitupia jicho anaona mguu wa Queen Darleen alikuwa amekunja nne. So akamwambia da, kaa vizuri basi. Yani jicho mimi jamani, jicho mimi. Akawa anamjoki anamwambia Queen Darleen, ah, unanitamani nini? Sasa yule mshikaji akawa amemuuliza swali moja kuhusiana na the way ambavyo alivyo na anavyofanya kazi. Je, sasa kwenye ule upande wa mahusiano inakuwaje? Mbona kama anamuona kama mtu kama mwenye mwana hip hop hivi? Queen Darleen akajibu, bana, mimi sawa ni mwanamuziki na hii ni kazi yangu. Hii ni kazi tu, lakini kama binadamu lazima una hisia. Inafikia mahali unahitaji mapenzi, unahitaji kufanya mapenzi, inahitaji uliwazwe, unahitaji mtu ambaye atakubembeleza, kupe raha. Hii ni sehemu tu ya maisha, na mtu asipofanya mapenzi kwa muda mrefu anachanganyikiwa, yani anakuwa anavurugana vile kichwani. Akawashangaza sana Wakenya. Ilikuwa ni vibe ya kutosha sana ndani ya studio, watangazaji wakawa kama wanawaka vitu kaa hizo. Ilikuwa ni vibe ya kutosha sana. Je, wewe unazungumziaje hiyo hatua? Unazungumziaje maneno ya Queen Darleen? Unaizungumziaje hiyo kauli ya Queen Darleen? Usiache kudondosha maoni yako chini ya video hii. Kazi yetu kubwa ni pini juu ya pini. Mimi naitwa Madi Rashidi.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.